Of course sometimes Juma ana akili.
Eti Juma ana akili.
Yes. Sometimes anaona kabisa, yani watu wenye akili wanaona kabisa pale amekosea. Pale yule dada amekosea, anapoteza muda. Watu wanamuonea huruma, ikiwemo mimi mwenyewe namuonea huruma, lakini yeye mwenyewe hajionea huruma. Yeah.
Aggy, tumalizie la mwisho hili hapa. Mwaka huu kumekuwa na matukio mengi sana, na moja ya matukio ambayo watu wamekuwa wakiyazungumza sana kwa siku za hivi karibuni ni skendo ambazo zinaendelea between kati ya Zuchu na Diamond. Watu wamekuwa wakiona mbona kama mwanamke kama anaonewa sana na nini. Ukichukua position ya Zuchu hasa kumshauri kuhusu mahusiano yake na Diamond, hasa ni nini ambacho atakuwa akifanya sasa?
Mi namuona Zuchu yuko sawa, kwa sababu ukimpenda mtu pambana, pigana, sisi kumwacha kirahisi. Kwa hiyo yeye anapigania furaha yake. Watu wanamuona kama yani sijui anang'ang'ania, anafanya nini. No, hata mimi nikipata mtu ambaye nampenda nitapambana. Kwa hiyo mimi naona Zuchu yuko sahihi sana. Yes.
Pamoja na hizo skendo, video kuvuja, si maneno, si na nini.
Ni vitu vya kawaida kwa wanaume. Wanaume obviously watakosea, lakini sio mwanamke. Mwanaume atakosea, atajirekebisha, atakaa sawa. Kikubwa ni kwamba wewe angalia moyo wako unampenda. Kwa hiyo apambane, video na nini, vitu vya kawaida kwa sababu ni msanii mkubwa. Yeah.
Harusi ya Jux na Priscilla, Aziz Ki na Hamisa, kwa upande wako wewe hasa ni harusi ipi ambayo imekukosha? Hii ilikuwa ni standard normal classic.
Let's say Jux na Priscilla.
Saliti dada mwenzangu.
No. Mi ndo nimeona ambayo iko standard quality na ilikuwa ni nzuri sana. Yeah.
Vitu gani vimekuvutia?
Nimependa the way walipotuwakilisha nchini Nigeria. Actually, Tanzania wengine wengi walienda. Vile vile kuunganisha nchi. Unajua sasa hivi Nigeria lazima itakuwa inaangalia Tanzania kama nchi ambayo wameunganisha undugu.
Yeah, sure.
Yeah. Kwa hata sisi tunaweza kukaa kwenda Nigeria tukawa easy na vitu vingine traditionals, yani vitu vingi sana ambavyo mimi nilifurahia.
Umefunguliwa njia tuseme.
Yes.
Ile kupeana labda tuseme labda mahari ya ng'ombe si 30 na vitu kama vile, sijui kwa upande wako, sababu sikupiga story na wewe ndio maana watu nikuulize. Ile kwa upande wako ya Soli ulikuwa unaichukuliaje? Ng'ombe.
Of course ilikuwa si jambo baya kwa sababu sisi wa Afrika, sema wa Tanzania traditional toka zamani ni hizo za asili, ng'ombe, mbuzi na nini.
Yeah, sure.
Ya, ila zilikuwa enzi hizo za mabibi. Sasa hivi hamna masuala hayo tena. Yaani hakuna. Sasa mimi niona amefanya traditional za kizamani sana ambazo tushazisahau.
Amekosea. Au kuna movie ilichezwa? Maana zinasema.
Of course mimi sijajua sana, lakini sidhani kama hizo masuala ya mbuzi, ng'ombe, sijui nini zina make sense kwa sasa.
Amekupiku sasa.
Kanipiku wapi?
Inatajwa Hamisa sasa hivi ndio mwanamke ambaye mahari yake imelipiwa kubwa kuliko wanawake wote Tanzania.
Serious?
Na ile milioni 500 ilikuwa bilioni 1.
Of course yeye kalipiwa sijui ng'ombe 30 sijui na milioni ngapi, sijui 20 sijui 10.
Sio 100 bwana.
Hapana we. Hapana.
I deserve.
No, sijasema hadeserve.
Ila
Kwa mtu aliyemwona yeye yuko sahihi kumoa, basi ndo aliona wanaweza kulipa na ile mahari. Lakini mahari yangu mimi ilikuwa iko juu sana na soon nitalipiwa.
utalipia.
Kwa hiyo inawezekana nikampita katika engo nyingi sana. Yeah.
500 zishafika.
Zimepita sasa hivi.
Zimefika sasa hivi.
Yeah.
Lakini wanasema muda unaenda.
Wewe unajua kila mwanamke anavyokuwa ndio thamani inaongezeka. Yes.
Sure.
Kabisa.
Mwanamke anazidi kukua.
Anavyozidi kuongeza umri ndio thamani ya mwanamke inapanda.
Okay.
Kwa sababu mwanamke anapunguza umri, kwanza akili yake inazidi kupevuka.
Ndio.
Kitu ambacho wanaume wengi wanataka mwanamke aliyepevuka kiakili. Mwanamke ambaye amekuwa kiumri, mwanamke ambaye hata leo kupata naye watoto atajua namna ya kulea watoto vizuri kwa sababu ameshamaliza ujana. Kwa hiyo mwanamke ambaye umri wake mkubwa ana thamani kubwa sana kuliko yule mwenye umri mdogo. Yes. Kwa mimi jinsi ninavyoongeza miaka na jinsi mahari yangu inapanda.
Inapanda.
Yes.
Watu Mimi nikutakia kila heri litimie hili pia.
Amina.
Tumalize la mwisho. Sijakuuliza hili swali. Duka lako gharama yake ni kiasi gani mpaka kufikia level hii ambayo nani sasa hivi?
Of course gharama yake ni nyingi sana.
Mamilioni kiasi gani?
Yaani kama milioni 70 kukamilisha kila kitu.
Milioni 70.
Yes.
Anatoa wapi?
Of course hii sio biashara yangu ya kwanza. Hii ni biashara yangu ya tatu. Yes. Kwa hiyo kutoa sehemu hii kuhamisha hapa ni kitu cha kawaida. Kwa hiyo naweza hapa pia nikauza, nikapata kiasi fulani nikafungua biashara nyingine. Ni kitu cha kawaida.
Milioni 70 kwa duka lako.
Yeah.
Pengine mtu anajiuliza sasa hivi akija Forbes Tanzania, utajiri wa Aggy sasa hivi katika wanawake maarufu hapa Tanzania, wasanii, utakamata namba ngapi?
I think kwa wanawake
Kwa wanawake tu.
naweza kaa namba 1.
Namba 1.
Yes.
Shishi sasa hivi nampiga chini pia.
Sioni kama biashara yake inaweza kufikia ya kwangu.
Hawezi kufika.
No.
Nandy pia na African Princess afiki pia.
Biashara mimi sijui kama Nandy anafanya biashara. Yeah. Mimi namuona tu ni mwanamuziki basi. Sijui kama anafanya biashara.
Sasa hivi ndo malkia sasa hivi.
Exactly. Biashara yangu yenyewe inaongea yenyewe.
Tajiri. Upigi makelele na nywele nje pale wateja waje.
Mimi sipigi kelele kwamba si nini nini, hapana, biashara yangu inajiuza yenyewe. Exactly.
Posti mara moja wateja anatiririka.
Watakuja kwa sababu ya quality ya biashara yangu.
Hivi kwa nini hasa wanawake siku hizi wamekuwa na ile, utakuta mwingine labda anajipaka marosheni, sijui kama ni nywele, yani unajua mpaka kwenye comment ukisoma siku hizi ni wakati mwingine ni aibu. Kwa nini wanawake wamekuwa hivyo au wafanyabiashara wengi kwa nini imekuwa ni hivyo sana?
No, sasa usiniweke na mimi hapo.
Wewe au wewe na kutoa.
Mimi sipo. Mimi nitoe.
Kwa nini wenzako wanafanya hivyo vitu?
Like marketing, unajua marketing imekuwa ngumu sana kwa sababu kuna watu wanafanya biashara hiyo, kuna frame kama nne watu wanafanya the same business. Kwa kila mtu anajitafutia utofauti wa yeye kuonekana zaidi ya wengine. Kwa hiyo unajikuta unatafuta content ambazo sometimes ni za aibu. Kama mfano unakuta kama kaka yetu Juma anaenda kwenye maduka ya chupi. Yeye ni mwanaume. Alafu anaenda kwenye duka ya chupi anatangaza bra. Kitu ambacho haki make sense. Lakini ndio hivyo, ndio content. Yeah.
Juzi afu watu wakawa wanazungumza hasa anachokifanya Haji Manara, kuna namna na matukio yake anayoyafanya ni kama yanafanana, lakini wanawake bado wanarudi kwake. Unahisi kwa nini wanawake wanakuwa na hiyo sana?
Naweza kusema kuwa wanawake sijui kuna kitu gani wanaangalia, na pia kwa Haji naweza kusema kuwa ni mtu ambaye ni mstaarabu, ni mtu wa, yes. Alafu kingine ni mtu ambaye let's say ana value na wanawake, yani anaheshimu wanawake. Haji akipata leo mwanamke kama anampenda, kesho anatangaza ndoa. Anafanya process zote, anamtolea mahari, anamuoa. Lakini unaweza kukuta wasanii wenzetu wengi mastaa wakubwa, anakaa na mwanamke hata miaka 10 hajamuoa. Lakini Haji akimpenda mtu anaoa. Kwa hiyo ni mtu ambaye kwanza anathamini wanawake. Lakini wanawake anaowapata si wanawake sahihi kwake. Yes.
Unaweza wanakengeuka wapi sasa?
Let's say anachagua wanawake ambao hawaendani na yeye. Yes.
Bado wanawake wa mjini.
Bado wanawake ambao wanapenda mambo ya kimjini. Alafu yeye Haji anatafuta mke, mtu ambaye atamuoa, ataishi naye, afanye duties za kimwanamke. Lakini mwanamke akimpata ni yule mtu ambaye ana mambo mengi ya mjini. Kwa hiyo wanapishana.
Ya wanawake mnaongoza sana kurekodi baadhi ya vitu vya athiri kwenye mahusiano. Kwa nini inakuwa na sometimes inatokea hivi vitu?
Kwa sababu tu ya ulimbukeni. Yeah, kitokea mtu kirekodi mazungumzo ya faragha ambayo unaongea wewe na mtu wako wa karibu, mimi naona hicho kitu ni cha kipuuzi actually. Kwa sababu kwa nini urekodi? Lengo ni nini? Unataka upeleke wapi? Unataka nani asikie? Mazungumzo yako wewe na mtu wako wa karibu. Kwa hiyo ni tuseme ni fikra tu finyu. Maybe ukosefu wa elimu, yani fikra tu finyu ambazo au limbukeni wa masuala ya umaarufu yanapelekea kufanya hivyo ya.
Kwa sasa hivi hasa. Hivi uko timu gani sasa hivi?
Mi ni Yanga damu.
Yanga.
Yes.
Sure.
Yeah.
Feitoto alivyoondoka pia unayoka hamu labda.
Of course, mi ni Yanga damu. Lakini nipo Azam.
Uko Azam.
Yes.
Kwa sababu ya Feitoto.
Exactly.
Ubingwa msimu unaiona Yanga ikibeba? Yeah, ubingwa msimu unaiona ikicheza. Ikibeba.
Of course, juu Yanga tuko vizuri.
Yeah.
Tushabeba bingwa miaka mingi sana sana. Yani sina hofu kabisa na Yanga. Yeah.
Na dabi mtacheza?
Dabi viongozi wamesema hatuchezi. Kwa hiyo mimi pia naungana na viongozi wangu.
Mchezi.
Hatuchezi.
Na ni msimamo wenu kabisa na Yanga.
Mimi naungana na viongozi wa Yanga. Wakikubali tucheze, tutasapoti timu yetu. Wote tutaenda uwanjani kuangalia. Wakisema hatuchezi, na mimi lazima siwezi kusapoti timu yangu icheze kwa sababu ya yale yaliyotokea. Yeah.
Wachezaji gani wanakuvutia sasa hivi Yanga kwa kipindi hiki?
Mchezaji gani?
Wanakuvutia kwa kipindi hiki hata wawili watatu.
Okay. Wa kwanza Chama,
Chama,
wa pili Khalid Aucho,
Khalid Aucho,
watatu Pacome.
Pacome.
Yeah.
Pacome mbona mmekuwa wengi sana kila tukiuliza Pacome ana wanawake kwa nini mnampenda sana?
No, kwa sababu ni mchezaji mzuri actually.
Yes.
Ni mchezaji mzuri, yani kwamba timu yetu ikicheza tuna imani na Pacome. Yes. Kwa hiyo yani kiushindani ni mchezaji mzuri. Yeah.
La mwisho, unaambia nini hasa mashabiki zako, wateja wako? Tumepiga story nyingi sana. Unaambia nini hasa?
Of course nawakaribisha wote Aggy Luxury Hair. Tumefungua, tuko Kinondoni TX Market, barabara ya Makaburini. Kwa hiyo ukifika tu hapa utaona bango kubwa linaonyesha Aggy Luxury Hair. Tuna nywele quality za design zote na tunawajali wateja wetu wote. Tunazo nywele za kuanzia bei ya kawaida ya chini mpaka bei ya juu. Ni wewe tu na kipato chako. Tunawajali wote warembo wetu. Karibuni sana Aggy Luxury Hair.
Asante. Mtazamaji, nilikuwa napiga story na Aggy Baby na tumepiga story nyingi sana za kutosha, and of course mimi nijaribu pia kukuelekeza kwa namna moja ama nyingine. Ukifika Kinondoni Studio, panda pikipiki ama chukua usafiri wowote, ukifika karibu na msikiti wa Muslim hapa Kinondoni, msikiti mkubwa kabisa huu ambao ni mpya kabisa, umetengenezwa kwa miaka michache, mzuri. Ukiulizia tu Aggy Baby utaona, na bahati nzuri sana mkono wa kulia bango lake liko hapo, ukiona mwenyewe nilikuwa ananielekeza nilipofika hapa, nilipaona tu mwenyewe. Kwa hiyo karibuni sana.